Mimi binafsi nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa. Nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa kwa mwezi Mei na mwezi Juni, nimekutana na Mheshimiwa Mbowe miezi hii mara kadhaa, na mara zote nikiona huku vijana wanaongeaongea maneno ya pembeni, namuuliza kuna hiki inaendelea, anasema sijui chochote. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ametuaga, anaenda kwenye biashara zake binafsi. Kuna wakati alienda China akakaa zaidi ya mwezi mmoja, na baada ya uchaguzi tunadhani wiki moja mbele Mheshimiwa Mbowe alikuwa China, amekaa kule karibuni mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa amerudi, anauliza kinaendelea nini? Na hiyo likizo aliyojigaia hata ya siasa ni moja kutengeneza kutoa ile tension ya kujiona kama vile, unajua kuna mtu anasemaje, mbona Mbowe yuko kimya sana, hazungumzi, Mbowe yuko nyuma ya mambo haya. Imani yake ilikuwa kama nilisema mwanzo kwenye utangulizi. Muda mwingine, yani leo kwa mfano, kwa jinsi tu hii watu bado hawajatulia, wanatumiana tumiana, ingetokea cha kutokea chochote, tunaitishana vikao hapa, afu Mbowe anaonekana hudhuria, pia kuna maneno yangeibuliwa, hata kuliko mlango wa nyuma huyo. Mwenzio yuko kule, naona sasa anakuongoza vikao. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa dunia iliyostaarabika, wenzenu wakiingia ofisini mnawapa nafasi na uhuru. Mbeleni huko wakishazoea sana ofisi wameiweka yote mkononi, unarudi vikaoni, unaendelea kushiriki nao kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kukaa kimya haimaanishi kwamba mtu yuko huko pembeni amenuna au amekaa pembeni, si kweli. Na mimi najua mara mwisho nimekutana naye Mheshimiwa Mnyika amewasiliana naye, najua amenitaarifu kwamba niliwasiliana na katibu mkuu, na najua katibu mkuu alimuuliza, bwana mheshimiwa, kuna tajwa au kuna watu mikoani umewatuma kazi? Akasema si kweli, hilo jambo halipo na wala halijui. Mimi nakutana naye, nampa na feedback, feeling zake, mawazo yake, nina uthubutu kwa kusema kwenye jambo hili haliwezekani, labda hiyo akili yapate leo asubuhi, kwa sababu uwezo kwa unawazia jambo jema alafu jambo unalowazia jema unaliwazia tena vibaya, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ingekuwa tuna vikao sisi leo Mheshimiwa Mbowe kwamba ukimya wake na kwamba tunaamini ni maagizo yake ya sabotage. Kwenye kampeni tulikuwa tuna chain ya mawasiliano, tunaita wenye vitu wa kanda wote, wenye vitu wa kanda tunaita wenye vitu wa mikoa wote, tunafanya pale, tukifanya pale tunaamini kabisa ni chain, tumepeana maelekezo, tunafanya jambo hili, ni msimamo wa kambi fulani. Kitu hiko baada ya uchaguzi wa chama tu, hatukuwahi kufanya vikao vya namna hiyo wala kukutana tena kufanya jambo lolote la maagizo ya pamoja kwamba sasa tuna msimamo huu ili tuende against chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujawahi kufanya jambo la namna hiyo. Sasa ombwe siku zote wanasema shetani hupita sehemu ambayo inanyufa. Ili ombwe la maneno kushoto na kulia, muda mwingine namtengeneza shetani na majaribu ya kuamua kupita katikati. Na ndio maana unaona sasa ukifanya hivi linazushwa kushoto, ukifanya hivi linazushwa kushoto. Na mimi nimekuja hapa, wengine wanasema tumeambiwa wale wanatangulia nyinyi mtaenda mwishoni. Unampigia kwenye simu kesho anakuambia bwana, mbona mheshimiwa nimeapiwa kabisa kwamba sisi tunatangulia wewe unakuja. Basi pia nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mimi Boniface Jacob si hami. Na wala sina mpango huo, sijawaza, sijafikiria, wala sina mpango huo. Mimi ni kijana wa chama. Mwaka huu 2025 natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Na haimaanishi kwamba ndani ya Chadema kwamba mambo ni mazuri au kwamba tunafaidika sana, si kweli. Mimi ndani ya chama hiki sijawahi kupata kazi ya kuajiriwa. Na mimi ujumbe wa kamati kuu wa kwanza ule ujumbe wa kamati kuu, mkija vikaoni angalau kuna posho mnapewa ya nauli ya kuja na kuondokea, chakula mnakikuta, ukumbi mnakuta. Mimi kwa ujumbe wa kamati kuu uliopita nikiwa kama mstahiki meya wa Ubungo na Kinondoni, orodha ya kulipwa mimi kamati kuu nilishaondolewa, sijawahi kulipwa. Kwa kwenye vikao popote vikifanyika naenda kwa nauli yangu nashiriki bure.
Tulisema ambao wenzetu hawana uwezo wa kujimudu wataendelea kulipwa na chama posho. Hali kadhalika hata sasa hivi kwa kamati kuu vinafanyika. Vikifanyika popote, kuna baadhi ya watu sisi hatuendi kwenye meza ya malipo, ni aibu. Kwa hiyo hatuko Chadema kwamba kuna hela au kuna mrija wa hela unapata fursa yoyote, kwamba ndani ya Chadema kuna siku nimelipwa 300,000 400,000 kwa kazi yoyote, iwe ya makao makuu au ya kutumwa. Haijawahi kutokea tangu ni chama hiki. Lakini angalau nina fadhila kwamba chama hiki kimefanya leo tunakutana na watu, tunakutana na mawaziri leo wanatusalimia kwa heshima. Kama sio Chadema hii tungekuwa wapi? Kwa hiyo leo 2025 mimi natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Nikaanza maisha upya tena. Nishakuwa na watu kwenye familia na hakuna watu wamepitia magumu kuliko sisi wengine ni vile tu sio waongeaji. Kuna siku natoaga mfano wa namna ambavyo mtu anaweza kukutana na magumu na ukaya sustain bila watu wa nje ku. Mimi nishakutana na shinikizo la familia niache siasa. Na walikuwa na hoja kweli kweli, na kila siku nakutana kwenye vikao nawaambia ni mfano wangu kwamba kuna siku hapa niliitwa makao makuu pale Kinondoni kukisaidia chama, baadaye polisi wakawa wananitafuta, nimejificha, chama kaniambia jitokeze. Kipindi kile katibu mkuu Dr. Slaa,